Petty things that can make our prayers not to be heard by God. Petty things that can block our prayers from being answered. Yaani mambo ambayo yanaonekana madogo sana ambazo zinaweza fanya maombi yetu yasijibiwe. Naenda niangalie mambo manne peke yake kwa muda mfupi sana. Kabla sijaendelea, subscribe. Subscribe kwa hii njia. Muona hapo chini? Subscribe ndio tuendelee. Natumai usha subscribe. Mambo manne ambayo yanafanya maombi asifanye nini? Yasijibiwe. Jambo la kwanza. Kwanza haya ni mambo ambayo yako petty, petty, lakini si petty machoni pa Mungu. Petty katika macho ya wanadamu. Yaani ukiangalia kama kwa macho ya wanadamu na kama mambo madogo madogo sana, petty petty petty, lakini kwa Mungu ni mambo makubwa ambayo yanaweza fanya maombi yako na maombi yangu yasijibiwe. Jambo la kwanza, mapambo. Mapambo yetu yanaweza fanya Mungu aamue asijibu maombi yetu. Yanaweza block maombi, yanaweza kinga maombi yasimfikie Mungu. Unavyojipamba, unaweka pete kwa masikio na mapambo zingine ambazo Mungu haziruhusu, yenye mwenyewe ukiangalia tu unajua mapambo yangu haya Mungu hafurahii. Haya mapambo Mungu anasema unapoenda kanisani hatajibu maombi yako. Hata ukiomba kwa bedroom, ukiamka asubuhi uombe, maombi yako hayatajibiwa. Natoa aya ya kudhibitisha kitabu cha Genesis, Mwanzo 35 verse 4. Acha nisome Genesis 35 kuanzia verse 2. Inaongea kuhusiana na Yakobo na familia yake wanaenda kumwabudu Mungu, wamemjengea Mungu madhabahu, wanaenda kumwabudu Mungu na familia yake. Natumai pia wewe huwa unaomba na familia yako pahali. Na natumai pia huwa unaenda kanisani kuomba ama simu yote ya maombi. Pia Yakobo anajaribu kuenda na familia yake kuomba, lakini Mungu akamwambia asijaribu kuenda katika sehemu ya ibada na pete katika masikio. Sikia. Na kwanza Mungu anaita hizo vitu miungu, idols, sikia, ama gods, small g. Anasema hivi, and they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hands, and all their earrings which were in their ears. At nini? Earrings. Kumbe hufai kuenda naye katika maombi. And Jacob hid under the oak which was by Shechem. So wakaficha hizo vitu ndo wakaenda kuabudu Mungu, ndo ndipo Mungu akasikia maombi yake. Kunawezekana umeomba sana na hizi vitu kwa muda mrefu, ujue Mungu hajawahi sikia maombi yako. Kama unaendelea kuishi ni kwa neema, si kwa sababu ya maombi yako, ni kwa neema ya Mungu tu. Lakini ujue siku moja ukifa na hizo vitu mbinguni, kuna uwezekano usiende. Kuna uwezekano, sijasema hutaenda, sitaki kuhukumu, lakini kuna uwezekano, maana Mungu amesema maombi hatayajibu. Kuna tumaini kwako kwamba maombi yako yasipojibiwa, maji unaomba msamaha na ujibiwi. Unaomba Mungu nibariki na ubarikiwi. Ukibarikiwa ni ile ya neema tu. Jambo la pili ni kutosamea, unforgiveness. Kutosamea. Usiposamea mtu dhambi zake, makosa yake, mtu amekukosea na hutaki kumsamea, maombi yako hayatawahi jibiwa. Sikia wapendwa, unashikilia mtu rohoni na uwe kabisa ni mtu wa Mungu, wewe ni Mkristo. Na hadi unamuombea Mungu asimbariki, unamuombea mabaya. Maombi yako nayo jue tu hayatajibiwa. Samea mtu, toa mtu katika roho. Acha nikuambie kitu. Wewe umewahi pia mkosea mtu. Na imagine huko nyuma ulipomkosea ule mtu, ule mtu angekuombea ukufe. Ungekuwa unaishi saa hizi? Mungu angejibu hayo maombi ya wewe kumwombea huyo mtu akufe. Huyo mtu alipokuombea ukufe, kama ungekufa hata ungekuwa na uhai wa kuanza kuombea wengine nao wakufe na kuwatakia wengine mabaya. Kama wengine nao wangekuombea mabaya, haunge survive mpaka saa hii. Kwa hivyo Sababu wengine nao hawajakuombea mabaya huko nyuma, ndio maana umesurvive. Pia wewe usiendelee kuombea wanaokukosea mabaya, uwabariki, uwaombee, na Mungu mwenyewe anajua jinsi atajibu. Na Mungu by the way huwa analipisha kisasi kwa wakati wake na kwa namna yake tofauti. Endelea tu kuomba, ambia Mungu, ingekuwa ni roho yangu ningefanya hivi, lakini kwa sababu umesema tu wapende, na muombea umbadilishe huyo mtu, umbadilishe asikose pia ufalme wa mbinguni, umbadilishe, na pia siku moja atakusalimia kwa heshima. Mungu atakubariki ukiombea wengine mazuri, Mungu hayo maombi yanakurudia wewe. Ndio maana Yesu akasema kitabu cha Mathayo 6:14, Mathayo 6:14, Yesu akasema haya maneno. Mathayo 6:14, Yesu anasema, if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you forgive not men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Kwamba wewe ukisamea watu makosa yao, pia Mungu atakusamea makosa yako. Na usiposamea watu makosa yake, pia wewe Mungu atasamea makosa yako. Acha nikuambie kitu. Tangu ulipoacha kumsamea mtu makosa, muone ule mtu uliyemkosea yule aliyekukosea yule, ukakataa kumsamea, ukakataa kumsalimia, hata WhatsApp, hata Facebook, kumwambia tu hi, kwa sababu tu mlikosana. Hata mkikutana njiani mnapitana, kanisani hata hamsalamiani, wakati wa salamu pita kando kando, ama unamsalimia kwa njia ingine ya kuonyesha kwamba haujaridhika na hiyo salamu, unasalimia tu ili watu wajue umemsalimia. Tangu wakati huo uanze kufanya hayo maneno, kuanzia wakati huo Mungu hajawahi sikia maombi yako hadi leo. Hadi leo, God has never heard your prayers since you stopped loving someone, since you started hating someone. God also stopped answering your prayers, and God stopped forgiving your prayers too. So will you go to heaven? Ukiona kabisa utaenda mbinguni wakati Mungu hajasamea madhambi zako, utaenda mbinguni? Hakuna. Tubadilike, Mungu atupe moyo mpya, moyo mzuri wa kusamea, moyo wa Yesu Kristo. Yesu alitusamea. Tulikuwa watenda dhambi wakubwa sana. Hata wewe ulikuwa mtenda dhambi mkubwa sana, Mungu akakusamea. Na ukumbuka hakuna yule ambayo Mungu hawezi muokoa. Msamaha wa Mungu mkubwa sana. Kitu kingine ambacho kinakinga maombi yetu yasijibiwe, kitu kingine cha tatu ni dhambi zetu. Kitabu cha Isaya 59 mstari wake wa kwanza. Isaya 59 mstari wake wa kwanza unasema hivi. Isaya mstari wake wa kwanza, behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, neither his ear heavy that it cannot hear. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu, but your iniquities has separated between you and your God, and your sins have hid his face from you that he will not hear. Lakini maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Umesikia? Madhambi zetu. Mimi nikuulize swali. Ni lini mwisho uliomba Mungu akusamehe? Ni lini mwisho ulipoanza kuomba ukasema, Mungu, najua mimi ni mwenye dhambi mkubwa kuliko wote, naomba damu yako inioshe, initakase, inisamehe. Mungu nisamehe kwa jina la Yesu. Umewahi omba msamaha katika maombi yako? Kama haujawahi omba msamaha hadi leo, maombi yako hayajawahi sikiwa. Kuishi ambayo unaishi ni kwa neema tu, si kwamba uliomba ukasamewa. Labda kuna mtu anakuombea pahali, lakini ujue yako hayajawahi jibiwa, maana ya dhambi zako. Na dhambi zako hayo, haufai kufanya dhambi na kurudia tena. Mungu hatajibu hayo maombi. Unatubu dhambi zako na unaambia Mungu, nipe nguvu ya kushinda hii dhambi nisirudie tena. Hadi upapose kwa akili yako, sitarudia hii dhambi, ndio Mungu atasikia. Lakini pia ukijikuta umerudia, omba tu msamaha, Mungu atakusaidia. Lakini don't purpose to repeat that sin again after repenting. Ndio Mungu atasikia maombi yako. Jambo la nne, usipoomba kupitia kwa jina la Yesu, maombi yako hayatasikiwa. Yesu akasema hivi katika kitabu cha Yohana Yohana 16 mstari wake wa 23. Yesu anasema hivi, and in that day ye shall ask me nothing. Verily, verily, I say unto you, whatsoever ye shall ask the Father in my name, he will give it to you. Chochote mtakacho, lolote mtakaloliomba kwa jina la Yesu Kristo, Baba atawapa. Anasema hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwa hivyo Yesu anasema tuombe kwa jina lake. Kuna wengi wanasema kwa jina la Baba tunaomba, ama kwa jina la Roho Mtakatifu tumeomba. Kwa jina la nani? Tuombe kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Kunawezekana umeomba kwa muda mrefu maombi yako hayajajibiwa. Jaribu leo kuomba kwa jina la Yesu. Omba, ukimaliza kuomba sema kwa jina la Yesu nimeomba. Maana hilo jina lina nguvu. Yesu alipokuwa duniani, mapepo hata walikuwa wanamuogopa. Hilo jina ni la nguvu. Hata mitume wake walipokutana na mtu amepagawa na mapepo, wakasema kwa jina la Yesu tunakukemea, mapepo yakatoroka. Kwa jina la Yesu wakapata mtu amelemaa, mgonjwa, huyo mtu akasimama kiwete akatembea. Jina la Yesu lina nguvu, ni jina ambalo Mungu ametupa tulitaje na kila mtu ataokolewa hata kwa dhambi zetu. Ndio maana Mungu akamtuma Yesu. Unajua Baba na sisi tulikosana Adamu na Hawa walipofanya dhambi, lakini ili kurudisha uhusiano wetu na Baba, Baba akamtuma mwanawe Yesu Kristo ili aje arudishe uhusiano wetu na yeye. Kwa hivyo tunaomba, maombi inafikia kwa Yesu. Yesu anatuombea vizuri kwa Baba, ndivyo Baba atasikia maombi yake. Yohana 17 inasema, Father always hears the prayers of his son. Baba huwa anasikia maombi ya mwana wake kila wakati. John chapter 17. Tafuta verse 10 nikupee leo assignment. Tafuta ni verse gani that Father always hears the prayers of the Son, of his son Jesus Christ. So kama Baba anasikia maombi ya Yesu kila wakati, hakuna ombi ambayo hasikii. Kumaanisha unafaa kuomba kwa jina la nani? Kwa Yesu. Ambia Yesu, niombee kwa Baba. Maana Baba anasikia maombi yako kila wakati. Na Mungu, Yesu atachukua maombi yako kama yake mwenyewe na maombi yako yatasikiwa. Kwa Waadventista wa Sabato kuna quote ya Desire of Ages ambayo inasema kwamba when you pray in Jesus name, he takes your own prayers as his prayers and he gives it to the Father. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia hii channel ya Biblia ya Be Ready Always TV na mtumishi Meshack Orono. Subscribe na Mungu atakubariki ili mahubiri yafikie watu wengi, pia kusupport kazi ya Mungu. Weka comment yako huko chini na uniambie. Tutaendelea na mafundisho baadaye tena. Barikiwe.